Leo tunaangazia kwa habari ya kuweka maandalizi. Unaweka maandalizi ama kuweka akiba. Tunajiandaa kwa habari ya mwaka wa 2024. Tuko mwezi wa 10 tunamalizia, tunaenda mwezi wa 11. Bwana akawa amezungumza na mimi mambo kadha wa kadha ya kufanya ili kuhakikisha kabisa ya kwamba tunauteka mwaka wa 2024 usifanane na mwaka wa 2023. Umetoka mwaka wa 2023, ni mwaka wako ambaye kuna mahali hujafika na ulitamani kufika. Kuna wakati adui amekuzidi maarifa, kuna wakati adui amekuzidi hatua. Na ili kwa nini amekuzidi? Kuna mahali ulichelewa. Mwaka huu Mungu hataki iwe hivyo. Mungu anataka mwaka huu uwe ni mwaka wako wa kufanikiwa, uwe ni mwaka wako wa kustawi. Mwaka huu 2024 Bwana anataka uwe ni mwaka wa kustawi zaidi. Maandalio yako, vile ambavyo umeuandaa moyo wako, vile ambavyo umemwandaa Mungu akuhudumie siku ya leo. Weka tayari moyo wako, naye Bwana ataenda kuhusika na maisha yako. Na siku ya leo tutaangalia kwa habari ya kujiandaa kwa habari ya mwaka huu wa 2024. Nini kifanyike? Yako mambo kadhaa ambayo tutaangalia. Tutaangalia katika Biblia maandiko machache, na katika haya maandiko machache yataleta matokeo ambayo yatakuwa ni faida kwetu sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Yako maombi ambayo tutapaswa kuyafanya, na maombi haya yatakuwa ni maombi ya mfungo ndani ya mwezi mzima wa 11. Hili ni agizo ambalo Mungu amelitoa. Kusudio ni kwamba badala ya kufanya maandalizi mwezi wa 12, basi tufanye maandalizi mwezi wa 11, ili wakati adui yako anajiandaa kufanya utekaji mwaka 2024, akianza mwezi wa 12, anakukuta tayari umeshamaliza kuuteka mwaka wako 2024 tangu mwezi wa 11. Na maandiko matakatifu yapo yakieleza kwa habari ya kuweka akiba kwa ajili ya miaka mingine. Kwa nini? Wakati mwingine adui yuko tayari kutabiri mwaka wa njaa, kutabiri hali ya njaa maishani mwako, ili kwamba usiwahi kuvuka, usiwahi kwenda ng'ambo. Lakini ukweli ni kwamba Mungu hajawahi kukuwazia mabaya. Mungu hutoa taarifa kwa kila jambo ambalo unaliendea mwaka ujao, siku zijazo, miezi ijayo, wiki zijazo. Mungu yuko tayari kutulisha yaliyo uzima. Mungu yuko tayari kutulisha kilicho baraka. Wacha nikwambie mwana wa Mungu, usikubali adui akayameza maisha yako. Sema amina. Tuangalie maandiko matakatifu kwa habari ya hili ambalo tunaenda kuliangazia siku ya leo. Tuyaangalie maandiko matakatifu yanasemaje, na tuangalie kwa habari ya maandalizi, maandalizi kwa ajili ya mwaka unaokujilia. Kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 41, Mwanzo 41 ule mstari wake wa 34 mpaka 36. Mwanzo ile sura ya 41 na ule mstari wa 34 mpaka mstari wa 36. Neno la Bwana linasema, Farao na afanye hivi, Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakalinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Na nchi, nasema katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Nchi isiharibike kwa njaa. Tunamwona Yusufu akiongea kwa habari ya kuandaa. Amejiandaa kwa ajili ya miaka saba ya njaa, na miaka saba ya njaa amejiandaa wakati wa kulisha. Amejiandaa katika miaka saba ya shibe, ndipo anapojiandaa kwa habari ya miaka saba ya njaa. Hii ni ndoto ambayo Farao aliweza kuiota, na Farao alipoota ndoto hii ilileta matokeo chanya, ikamsumbua wala hakupata amani. Moja kati ya ishara ya Mungu kuzungumza na mtu ni pale ambapo ataachilia ujumbe, hata kama ni kwa habari kwa njia ya ndoto. Wakati mwingine anaweza asiachilie kwa njia ya ndoto, lakini akaachilia kwa njia ya mtumishi wa Mungu. Pindi ambapo ujumbe ule unaingia ndani yako, hapo ndipo ambapo na yeye adui huwa anaachilia nafasi, anaachilia nafasi, na nafasi hiyo inaingia ndani yako ikishindana kushawishi kuona kwamba ni jambo la kawaida. Farao alitaka kuona kama ndoto ni ya kawaida, lakini kumbe ndoto sio ya kawaida. Ni ndoto ambayo imebeba majibu makubwa, ni ndoto ambayo imebeba matokeo makubwa, ni ndoto ambayo imebeba baraka kubwa, ni ndoto ambayo imebeba mafanikio, ni ndoto ambayo imebeba taarifa, na taarifa iliyobeba ni taarifa fulani kwa habari ya maisha ya mtu, kwa habari ya maisha ya taifa, kwa habari ya maisha ya watoto, kwa habari ya maisha ya wamama, kwa habari ya maisha ya viongozi, kwa habari ya maisha ya vijana na wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaweza ukasikia taarifa ukashangaa ile taarifa inakuumiza muda mrefu, unaanza kujiuliza kwa nini hii taarifa inaniumiza? Lakini ukweli ni kwamba taarifa hiyo inakuumiza kwa sababu kuna jambo ambalo linapaswa kutokea na halitakiwi kutokea, unatakiwa kulizuia. Kwa unakuta moyo wako unakunyima amani. Biblia inasema Farao alipotafuta namna ya kutafsiri ndoto hii alikosa kabisa. Ndipo akaletewa Yusufu. Alipoletewa Yusufu, Yusufu akaleta habari, akamsikiliza habari ya ndoto yake. Aliposikiliza akamwambia mfalme, ndoto yako iko hivi na tafsiri yake ni 1, 2, 3. Mwisho akamwambia, kwa sababu hiyo andaa chakula, weka watu watakaokiandaa chakula na watakaokusanya chakula. Kusudi ni kwamba wahakikishe ya kwamba wanawalisha watu hao, wanakusanya kile chakula kwenye miji na vijiji, kuhakikisha kwamba ghala linakuwa topu, linakuwa limejaa, ili hata miaka 7 ya njaa itakapokuja taifa lisiharibike, taifa lisiumie. Kwa nini? Kwa sababu njaa inaweza kuleta aibu ndani ya taifa. Njaa inaweza kuingiza aibu ndani ya taifa. Maanake tayari Mungu alileta habari, alileta ujumbe, alileta taarifa. Na jana wakati niko ibadani, ni ndipo ambapo Roho Mungu akazungumza na mimi habari hii. Akaniambia, waambie wanangu waandae ratiba ya kuingia mwaka mwingine kwa kishindo zaidi, na yale maono ambayo alitamani kuyatimiza mwaka huu yakashindwa kutimia, mwingine akayatimiza nusu. Mimi niko tayari kuyapokea na kuyatimiza kikamilifu kwa mwaka huu unaokuja 2024, lakini kwa maandalizi. Kwa nini? Kwa sababu waganga na wachawi wana kawaida ya kuwahi kuandaa maisha ya mtu, kuyadhibiti maisha ya mtu yasiendelee, yasisonge mbele. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua kabisa kuna mtu ambaye akiachwa akaandaa maisha yake, yakifanikiwa kuandaliwa, atavuka kwenda mbali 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 sana, na hatakiwi kwenda mbali.
Anatakiwa kukwama, anatakiwa kuzuiliwa. Kwa nini kifanyike? Lazima huyu mtu ajue kujiandaa mapema. Tutakuwa na maombi ya mfungo wa siku 40. Tutakuwa na maombi ya mfungo wa siku 40, na hizi siku 40 zitaongelewa, tutaziandika na tutaziandalia maombi maalum kwa ajili ya kuhakikisha tuna move kwenda sehemu nyingine. Mapito tuliyopitia mwaka wa 2023 yasiwe ni mapito tutakayokutana nayo tena mwaka wa 2024. Hatutaki matatizo ya kujirudia. Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atakomesha kabisa matatizo, wala hayatarudia mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hatutaki matatizo yatakayojirudia. Changamoto tulizokutana nazo mwaka huu tusizikute mwaka wa 2024, kwa sababu ni mwaka wa mabadiliko, ni mwaka wa kupokea neno jipya, ni mwaka wa kupokea neno la kutembelea mwaka mzima. Na kama ni mwaka wa kupokea jambo jipya, kama ni mwaka wa kupokea jambo jipya, lazima tuuandae, lazima tufungamane na ule mwaka ili tupokee kitu kipya, ili tupokee kitu chenye baraka, ili tupokee kitu chenye uzima, ili tupokee kitu chenye matokeo. Lazima tujiandae. Tunajiandaaje? Kwa kufunga, kwa kuomba, kwa kulia mbele za Mungu. Hata tunapoingia kwenda kuendea mwaka mpya, tunapoiendea Krismasi, wakati ambapo adui zetu wanajiandaa kutengeneza, kuharibu, kubomoa, kuvuruga, huo ndo wakati ambapo sisi tayari tumejitengeneza siku nyingi. Kwa adui anapojileta, anapoleta kutaka kuharibu, anajikuta amechelewa muda mrefu sana, amekwisha kuchelewa. Nini ninachotaka kukwambia? Nataka nikwambie hivi, mambo machache ya kufanya ni nini? Andaa mahitaji yako, andika kabisa kwenye bahasha. Kama upo karibu, kama unaweza kutuma, hata wakati mwingine unaweza kuandika kwenye karatasi vizuri, ukayapiga picha, ukayatuma kwa njia ya WhatsApp, ukayatuma kwa njia ya WhatsApp, tukapanda nayo, tukaingia nayo mlimani, tukapigia maombi. Lengo ni nini? Hichi ndicho ambacho Bwana amekiagiza, ya kwamba tuchukue mahitaji yetu, tuchukue mipango na malengo yetu ya mwaka wa 2024 ambapo tunataka kuhakikisha tumeyatimiza, tusiyakose. Yaandike mahitaji yako. Ni vyema pia ukayaambatanisha na sadaka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 23:18, anasema aapaye madhabahuni si kitu, bali aapaye kwa sadaka iliyo juu yake, huyo amejifunga. Maanake unapochukua sadaka ukaiambatanisha na yale mahitaji ama yale malengo, unafanya yale malengo kuwa na nguvu ya kutimia. Hata adui atakapojaribu kuyatengua hataweza. Kwa nini? Kwa sababu kuna sadaka iliyoingia hapo katikati ambayo inasimama kama ulinzi na utetezi. Ile sadaka inalazimisha yale maombi tutakayoomba, yale maombi ya siku 40 yatakuwa ni maombi yenye matokeo, yatakuwa ni maombi yenye faida, kwa sababu yameshikiliwa na sadaka. Ambatanisha sadaka yako na mahitaji yako, fungamanisha yale mahitaji, weka na sadaka yako, yatume. Ikiwa uko karibu, ni vyema ukanikabidhi, lakini kama uko mbali, yatume. Tuma tu pale kwenye WhatsApp, nipigie simu, nambari ya simu hiyo hapo, nipigie simu, nitakupa maelekezo nini cha kufanya, nini cha kutenda, ili wakwenda viwango vingine. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nakwambia hivi? Ninakwambia hivi kwa sababu sitamani kuona magonjwa yaliyokutesa mwaka huu yanakutesa mwaka. Sitamani kuona madeni yaliyokusumbua mwaka huu yanakusumbua na mwaka. Sitamani kuona uchumi uliokusumbua mwaka huu unakusumbua na mwakani. Tayari Mungu anakuwazia mema. Mpaka Mungu analeta taarifa hii, ni kama alivyoleta taarifa kwa Farao ya kwamba hakutaka kuona watu wanapita kwenye wakati mgumu, nyakati za njaa, ndivyo akatoa taarifa. Maanake ametoa taarifa, maanake kuna jambo linaweza likatokea, na Mungu hayupo. Mungu ameruhusu ukaiona video hii, maanake Mungu amekusudia taarifa hiyo ikujilie, kama ambavyo alikusudia taarifa hiyo imwendee Farao ili asipite kwenye nyakati za njaa, nyakati za miaka 7 ya mateso. Maanake Mungu naye amekusudia usipite kwenye mwaka wa mateso, usipite kwenye mwaka wa njaa, usipite kwenye mwaka wa mikosi.
Mikosi iliyokuandama mwaka huu, mwaka ujao usiweze kuiona, na tunaidhibiti kwa maombi ya siku 40. Tutamsihi Mungu na Mungu atafanya jambo. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Lingine ambalo natamani nikukumbushe, tuendelee kumalizia somo letu, kitabu kile cha Mhubiri 11 mstari wa 6. Nimalizie hapo. Kwa nini nimekuambia haya? Mhubiri 11 mstari ule wa 6. Neno la Bwana linasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, na kama zote zitafaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie, wala jioni usizuie mkono wako. Nini nachotaka kukwambia? Nachotaka kukwambia ni jambo hili. Wakati wa kupanda mbegu ya kudhibiti na kutawala mwaka ni wakati huu. Huu ndo wakati, huu ndo wakati sahihi wa kupanda mbegu. Huu ndo wakati sahihi wa kupanda mbegu ili kuhakikisha mwaka ujao unaiteka baraka. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni ipi itakayostawi, ni ipi itakayokaa sawa sawa. Hii ni wajira, huu ni wakati wa wewe kupanda mbegu kwa ajili ya masomo yako, kwa ajili ya masomo ya mtoto wako anapoenda kuanza shule, anapoenda kuianza form 1, anapoenda kuanza darasa la kwanza, anapoenda kumaliza, anapoenda kuanza, anaenda chuo, ni mwaka wa kwanza, ni mwaka wa pili. Nini unataka Mungu afanye? Nini unataka Mungu atende? Ingia katika kongamano hili, ingia katika maombi haya ya siku 40. Ungana pamoja na mimi, panda mbegu yako ili uwe na maswali mazuri ya kumuuliza Mungu pindi ambapo utaona mambo hayajakaa sawa. Kwa nini huwa tunamuuliza Mungu maswali na majibu hatupati? Kwa sababu hatukutaka kumuhusisha. Huwa Mungu ana kawaida ya kuhusika na mambo tutakayomuhusisha, mambo tutakayomruhusu Mungu ahusike na hayo ndiyo ambayo majira haya uweze kuungana pamoja na mimi. Piga simu, nambari ya simu hiyo hapo chini, tuma message, uliza swali lolote.